Kwa sababu Matiang'i, ule mtu Ruto anaogopa, one of the people ambaye Ruto anaogopa sana ni Matiang'i. Na mwenzangu ameongea hapa na naona tukienda vile mwenzangu anasema hivyo, then tutakuwa na tu candidates twingi, kwa sababu hatutapata saint. Tunataka tupate Yesu, tusimamishe against Ruto, saint mwenye hajawahi tenda makosa yoyote, hatutapata Kenya hii.
Yes.
Hata mimi mwenyewe, mimi I'm not a saint, niko na makosa, lakini ile kitu nasema mtu ambaye ako na makosa but anaweza deliver.
Yes. Yes.
Kibaki sio ati Kibaki hakuiba. Kibaki aliiba but he delivered. All these people, hakuna ule hawezi iba, hakuna hata uweke Maraga, hata uweke nani, hakuna ule hata iba, but ile tunasema mtu wa kudeliver, anaiba but ana deliver. That is the thing. Lakini tukisema ati tunataka saint Kenya hii, tunataka Yesu, hatutampata, hatutampata.
Yes.
So ama candidates wote tuwakubali, tukubali Kalonzo ni candidate, tukubali Matiang'i ni candidate, tukubali Maraga, tukubali wote.
Yes.
Alafu ikifika wakati tupige msasa, tukuje na mmoja, one among the best, alafu hao wengine wamsupport, tukue flexible kwa mind.
Yes. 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 Why do you think, I want maybe to stress on this point yenye ndugu mmoja amekuwa hapa na akaambia Wakenya. Why do you think people are still maybe in that nature ya kusema like Matiang'i might be in fact he is responsible of the River Yala incident? Unaweza sema nini kuhusiana na hiyo?
Let me tell you this, kwamba Matiang'i ni project ya Uhuru, wengine wanasema hivyo, na si Raila alikuwa project ya Uhuru na tukapigia Raila kura. Tulikataa kupigia Raila kwa sababu alikuwa project ya Uhuru. Nani ambaye hakuangi project? Kwa ma candidates, nani ambaye hakuangi project?
Yes.
Hakuna. Lazima candidate, kila candidate lazima anakuwa project ya mrengo fulani ama ya force fulani.
Yes. Yes.
Kitu ya pili, mambo ya Yala. Ati Matiang'i aliua watu akaweka wapi? Yala. Si huyu President Ruto watu walimuaccuse mambo ya Kiambaa Church, mambo ya nini, but bado walimchagua. So why do we put a very high standards for Matiang'i ambazo hatukuwekea Uhuru na Ruto? Uhuru na Ruto walikuwa accused mpaka ICC na bado Wakenya wakawachagua.
Yes.
So kwa nini Matiang'i ndio tunambagua? Kitu ya kwanza, kuna ushahidi kwamba Matiang'i ndio alihusika katika vitu za River Yala. Na kama Matiang'i alihusika, deputy kwa hiyo serikali alikuwa nani? Deputy president. Si alikuwa Dr. William Samoei Ruto? Kama utashtaki Matiang'i kwa mambo ya River Yala, tunajua alikuwa anaripoti kwa Ruto, kwa sababu tuliambiwa Uhuru alikuwa mlevi na Ruto ndiye alikuwa anaongoza.
Yes.
Kwa hivyo utapeleka mambo ya Yala, utapeleka Ruto na Matiang'i kotini. Hakuna vile utapeleka Matiang'i uache Ruto. Kitu ya tatu nataka kusema hivi, Matiang'i tumeona Uhuru, wacha nianzie kwa Kibaki.
Yes.
Kibaki, he was not a religious person.
Yes.
Kibaki was not religious. Hata Kibaki kwenda kanisani alikuwa amekataa watu wa media wasimpige picha akiwa kanisani.
Yes.
Alikuwa anasema this is my private session with God. I am not working today as a president, I'm in church.
Yes.
So sitaki picha. He was not religious. Uhuru was not religious, but he had a religious deputy president.
Yes.
Uhuru was lame duck na alikuwa na religious deputy president ambaye alitumia religion kudanganya Wakenya.
Yes.
Ruto is religious na anatumia religion.
Yes.
Unaweza pata Ruto mahali anaenda anatoa 20 million kwa kanisa, ijenge kanisa mzuri na shule iko hapo hapo kando ya hiyo kanisa, hiyo shule watoto wako chini ya miti.
Yes.
Mbona Ruto hawezi peana 20 million kwa shule? Kwa sababu anajua shule ni ya kutengeneza watu wakuwe were, lakini kanisa ni ya kutengeneza watu wakuwe waji. So afadhali ya promote kanisa.
So kulingana na maoni yako unaona ni afadhali apromote shule kuliko kanisa?
Kulingana na maoni yangu, Ruto anajua ile kitu naweza tumia to manipulate slaves, kuwashika minds ni kanisa, sio shule.
Hebu naomba tafadhali kwa maneno machache kwa sababu kuna watu wengi na wanaweza tamani kuongea.
Yeah. Yes.
Kwa maneno machache sana uambie Ruto kitu alafu umalizie Matiang'i.
Wacha niambie Dr. William Samoei Ruto hivi. Bwana Rais, ukiwa incompetent, lazima watu wale wanafanya kazi chini yako wote watakuwa incompetent.
Yes.
Ukiwa kama wewe ni Ten Hag wa Manchester United, hata upewe upewe Cristiano Ronaldo, upewe Mbappe, upewe nani, upewe Messi, upewe hao wote.
Yes. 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 Yes.
Kama wewe ni Ten Hag, hakuna siku Man U itabeba hata ile shield.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna. Kwa hivyo Ruto ni kama Ten Hag. Hao watu wako chini yake wote lazima wakuwe ni competent.
Yes.
Mpaka CS Duale anaita anasema hii serikali ina treat wagonjwa kwa mambo ya ugonjwa wa dialysis. Kuna ugonjwa unaitwa dialysis.
Yes.
Yaani hao watu wote ni competent. Kwa hivyo hakuna kitu Ruto atafanya. Na nimalize na Matiang'i, niseme hivi, Dr. Fred Matiang'i Okengo, we saw, tuliona vile alideliver.
Yes.
Tuliona yeye ndiye alimigrate Kenya kutoka kwa analog kuingia kwa digital.
Yes. Yes.
Tukajaribu kusema hatuwezi, akasema mutaenda, na tumeona benefits ya digital.
Yes.
Hata ndio hii tuko nayo hapa. Matiang'i ndio alileta hii.
Ni kweli, ni kweli.
Hizi kamera mnaona hapa ni Matiang'i ndio alileta.
Ni kweli, ni kweli. Yes.
Kwa sababu tulikuwa tuna mainstream media, KTN, Citizen, na watu kama sisi hatungeweza fika huko. Vijana saa hizi wanafanya kazi kwa mitandao, wanapata kitu. Matiang'i. Kitu ya pili, alipoingia kwa education akasema hao wezi wa mtihani, hata kama nasikia ni magenge ya majambazi yamekita mizizi, mimi nitamaliza. Si alimaliza? Ikawa mtoto anapata marks ya uwezo wake. Matiang'i alipoenda kwa interior akadili na bandits, akadili na terrorists, akadili mpaka na akina Ruto, akasukuma Ruto nje ya serikali, akamwambia weka kando kwa sababu unaiba hapa sana.
Yes.
So Matiang'i hata anaweza kuwa na ubaya wake, na kila binadamu ako na ubaya, but tuangalie uzuri wake. Matiang'i ni mtu wa kudeliver. Asante.
Thank you so much. That was
Kiberenge Robert.
Robert Kiberenge. And here with me, I have got the last person by now. Maybe after some time ndo naweza kuwaletea mwingine. Kwa saa hii niko na mzee mwingine hapa who is very much determined. Hebu tumsikize. Unaitwa nani msa?
Mimi naitwa Salim Ganga.
You have got some maybe moments to share with you according to the homecoming of Matiang'i.
Yeah.
Yes, you are welcome.
Jambo la kwanza nimesema kwamba Matiang'i tumekaribisha kwa shangwe na tunatamani tabia yako,
Yes.